Sasa hivi tunaendelea na mada inayosema biashara ndogo ndogo mkoani Mtwara.
Sisi Minibuzz bwana, tukiingia kwenye mkoa bibi, tunaumang'anyua, tunauchambua haswa.
Tunachimbua
Kwa hiyo tumetoka kuongea kwenye masuala ya uvuvi ambao ni shughuli kubwa ya kiuchumi hapa, ukizingatia tuko pwani, lakini ukasema je, shughuli zingine ndogo ndogo zafanywaje? Wakazi wa Mtwara wanapataje kipato chao? Bidhaa zinazouzwa ni zipi? Zinatoka mikoa gani? Na tufanye nini kuhakikisha kwamba microeconomics au biashara ndogo ndogo za Mtwara zinawapa tija na kufungua mkoa, tukizingatia mengi yanasemwa sasa hivi na haya mambo ya gesi na opportunities nyingi za biashara. So tutegemee nini kama wawekezaji mnatazama kipindi hichi, biashara gani ndogo ndogo zita flourish hapa mkoani Mtwara? Huduma za fedha, migahawa na kadhalika.
na ni kina nani haswa wanaozifanya
Exactly. Brother, toka umeingia Mtwara umeshuhudia shughuli gani za biashara ndogo ndogo?
biashara?
Kwanza tunapozungumzia biashara ndogo ndogo, maana tunazungumzia wafanyabiashara wa tabaka la chini. Sasa kwa Mtwara nimeona zinaenda, lakini sijaridhika nazo mimi kama mkazi wa Mtwara pia. Sasa nadhani kila jambo ni vyema likawa na mipango mikakati, yaani vipi tunalifanya ili tuweze kufanikiwa kwa kumlinda huyo anafanya biashara na mafanikio ya biashara.
Biashara gani umeziona toka umefika?
Hapa kuna biashara kama samaki tulizozungumzia, tunaangalia upande wa wavuvi, kuna wanaofanya biashara kama kule sokoni, biashara ndogo ndogo wanauza mchele nini na nini, na kuna wakulima wa korosho.
Kwa Mtwara bado biashara ziko chini. Asilimia kubwa ya wakazi wa Mtwara au wenyeji wa Mtwara wanategemea swala zima la uvuvi na biashara sokoni. Na wafanyakazi wa sokoni si wengi, kwa ina maana hawakidhi haja za walaji katika mji wa Mtwara. Kwa hiyo biashara imekuwa ndogo, vitu vinapatikana kwa uchache na havikidhi haja. Kwa hiyo biashara bado inakuwa si nzuri, haikidhi haja kutokana na wafanyabiashara si wengi.
Wanaofanya biashara Mtwara, yani inaweza ikawa ni wageni, sababu kama tunavyosema kwamba tumeona toka mwanzo kwamba wananchi wa kwanza, wananchi wenyewe wa Mtwara toka mwanzo tushajizoea kwamba Mtwara bwana nchi, yani mkoa ambao yani uko mwishoni, umeona, yani umedharauliwa, yani the way mtu ambaye akitoka kule, lakini mtu mgeni akija huku anafanya biashara. Tunaona kama sasa hizi tuna wageni hapa, kuna Wamasai. Wamasai wakija huku wanafanya vizuri biashara, sababu wako na wenyewe.
Biashara gani?
Wale Wamasai wakija huku wanafanya biashara za viatu, kwa wanauza viatu vyao, mikanda, vipochi na biashara zingine zingine. Tunaona kwamba wale wageni ndio wanafanya zaidi biashara kuliko sisi, sababu sisi tumebweteka.
Tanzania nzima, mikoa yote, kuna kitu wanasema wamachinga, wafanya biashara ndogo ndogo, wanatembea mikoa mingi sana.
Yeah.
Je, hapa mkoani kwao ambako walikotoka kwenye chimbuko lao, hii hali ikoje? Napo wanatembeza, wanafanya au wafanya?
Brother hapo kwenye green.
Hawajishughulishi sana na hizo biashara, isipokuwa wao wanatoka wanafanya hizo biashara nje ya mikoa mingine zaidi kuliko hapa kwao wanakotoka.
Tatizo la wamachinga wa Mtwara bwana, jamani, maisha ya Mtwara is so expensive.
Ngapi?
So expensive sana kwa maisha ya Mtwara bwana, ukasema mtu unakuja huku for relax, no, ni tofauti. Tusema watu wanasema Arusha ni maisha ni expensive, lakini Mtwara ni zaidi. Ni boda ya kwenda Msumbiji, watu pia ni mkoa ambao unakuwa sasa. Tegemea Mtwara baada ya miaka 2 ni mkoa ambao utakuja kuwa mkubwa zaidi ya Dar es Salaam kutokana na biashara zinazoendelea hapa, investment na kila kitu. Ila
Sasa tuangalie kwenye biashara ndogo ndogo, wanafanya wafanya.
wanafanya, lakini tatizo lao ni kwamba vitu wanapenda kuuza ghali. Ni wavivu na wanapenda kutajirika kwa mara moja.
Wafanyabiashara wengi sio wa kutoka huku Mtwara. Wafanyakazi watu wa huku ambao wanafanya kazi ya huku inayofanywa na watu wa huku huku, nafikiri ni bodaboda. Bodaboda wengi ni wakazi wa, yani wanao origin yao iko hapa, ukitofautisha na sehemu nyingine. Hata ukienda kwenye maduka kule, wengi sio watu wa huku. Kwa hiyo nafikiri hawana mwamko.
Wageni ambao wanakuja huku, sababu kwa sasa watu wengi wanakuja kuangalia Mtwara kuna nini. Kwa hiyo watu, yani wakazi wa Mtwara waangalie kwa nini watu wengi wanakuja Mtwara, na wao wajifunze kwamba Mtwara kuna kitu ambacho watu wanakifuata. Kwa hiyo basi wao wenyewe wajitoe kwamba tunahitaji kufanya kitu fulani, kwa sababu naweza nikasema kwamba watu wanakuwa hawana plani. Unaweza ukakuta kuna barabara labda kama barabara ya chuo ile, mtu unaweza ukakaa ukafikiria kwamba hivi hili eneo nikiweka biashara fulani kutokana na wanafunzi wako naweza nikapata kitu fulani, lakini unaweza ukatembea kutoka ile barabara wanaita Ikulu Road, unaweza ukapita kuanzia mwanzo mpaka mwisho, huwezi ukakuta sehemu kunauzwa chakula, na wakati wanafunzi wanatoka pale wanakuja sehemu kunaitwa Bima au sokoni kula chakula.
Mkoa wa Mtwara ni mkoa, yani ni mkoa ni mdogo sana, ila una vitu ambavyo wenyeji wa hapa bado hawajavigundua. Eh? Yaani kuna faida nyingi sana ambazo zipo na sasa hivi zinaendelea kupanda juu, unaona?
Na ndio maana watu wengi wanakuja hapa. Mimi naweza nikasema mfano, ukienda pale sokoni, soko lao lile, mimi natolea mfano wangu, yani kwamba siku moja nilienda kununua hoho kwa 300, nilienda na 500. Sasa nimeenda 500, yule baba ananiambia anasema ana change, naomba utafute change then uje ununue.
Hana change.
Sasa vitu kama hivyo vinakuwa kama bado hawajajua kwa tumekuja hapa kwenye soko kufanya nini na tunataka kimahitaji gani kwa mimi na familia inabidi nitunze kwa kulingana na hii biashara yangu ninayoifanya. Kwa hiyo yani wajaribu kuangalia kwa yani kumbe mkoa wetu ni mkoa ambao una vitu japo sisi bado hatujajua jinsi gani ya kufanya, lakini waangalie yani kuna vitu vingi kama hivyo gesi, kuna mafuta.
Tukiachana na masuala hayo, lakini pia mkoa wa Mtwara una rasilimali ya ardhi, kwamba ardhi sio kwamba inaweza ikatoa mazao ya kibiashara, hata mahindi. Haiwezekani mkoa huu, kwa mfano miezi ya sasa hivi mahindi yamekuwa ghali, wakati ardhi ya kulima ipo, wakulima hawalimi.
Yani kikubwa sana, yani kikubwa sana hapa ni wavivu. Mfano hata makazini au kwenye vibanda utaona mtu anaamka saa 2 ndo anaenda kazini. Umeona eh? Sasa hapo mtu anajiuliza unaamka saa 2 unaenda. Sawa tunajua hamna foleni nini, lakini huwezi ukaamka saa 2 mtu kama unajua kabisa naenda kazini. Sokoni ukienda saa 1 utakuta bado halijafunguliwa soko. Unaona? Kwa hiyo inakuwa bado yani wako nyuma.
Leo hii ukiangalia unga ni shilingi 1200. Ni ajabu kuona mahindi yanayopatikana hapa hapa yakapatikana kwa ghali, kwa bei kubwa.
Hiyo kilo moja.
Je, hiyo ni mahindi kwa kilo moja. Je, kitu ambacho kinatoka nje, kwa mfano mafuta, yatauzwa kiasi gani?
Watu waamke, waanzishe asasi ambazo zitaweza kuwafanya vijana wajue biashara inasaidia vipi. Hii nahisi itakuwa suluhisho kwa vijana hasa wa Mtwara.
Sisi tunaweza tuonyeshe mbinu zetu ni zipi, ili hata serikali inapoweza kusaidia inakusaidia kwa mipango uliyoipanga mwenyewe.
Tumetoka kusikia wakazi wa Mtwara Tanzania ambao wako hapa wakitoa hisia zao juu ya biashara ndogo ndogo na masuala ya kiuchumi kwenye mkoa wao. Wengi wamesema kwamba kuna haja kuamka, especially katika huu wakati wa au era ya natural gas ambayo imekuwa discovered hapa mkoani Mtwara.
Ni kweli kabisa. Pia wakazi wa Mtwara wameiomba serikali kutoa kipaumbele, kutoa elimu kwa vijana, hata wa baba wa mama, ili mradi wajue jinsi gani ya kufanya biashara. Na pia wamesema wakazi wa Mtwara tuache kukaa tukivuvivu, tujitume, tuangalie kwamba biashara gani inawezekana na wapi tukafanye, tuendelee kufanya ili mradi tupate maendeleo.
Kabla hujaondoka, tunapenda Mtanzania ufahamu mada yetu ya kesho ili uungane nasi, na hata ukiona kwenye barabara minibus uingie ndani utoe hoja. Kwa hiyo twende kwenye bus pop zetu wa mikoani, tusikie ripota zetu wa mikoani wanasemaje, tusikie vidokezo vya mada ya kesho, alafu turudi kufunga kipindi.
Kesho tutakuwa tunazungumzia mada inayosema hali ya elimu hapa Mtwara ikoje? Hebu tuwasikie wananchi wa hapa Mtwara wakitoa maoni yao.
Hali ya elimu tu kwa kifupi, Mtwara ni ngumu sana.
Watoto wakirudi naangalia madaftari naona kabisa wameandika tarehe ya leo, wamesoma nini, walichokifundishwa, na nikimuuliza swali ananijibu.
Mtoto wa Mtwara hapa kipindi cha wiki moja cha kwenda kusoma unaweza kukuta anaenda mara mbili kwa wiki.
Mtoto kama anaenda shuleni anakaa labda chini.
Vitabu wenyewe havipo, wanafunzi 20 kitabu kimoja.
Walimu hawafundishi, watoto wanalalamika kila kona, kila mtoto unayemsikia analalamika.
Mtaala wenyewe wa shule, mtaala hao wanavyotumia bado nawababaisha wanafunzi.
Umesikia ripoti za mikoani na ndio maana Buzz Pop tumepata kujua mada ya kesho. Kwa usikose kuangalia na kuchangia kesho kupitia social media na hata Minibuzz tukaiona kwa kupanda. Lakini kwa leo tumemaliza kipindi cha Minibuzz, lakini sio mwisho wa harakati za kuchukua hoja zako. Shanza za chakula. Kuchukua hoja zenu kwa kuingia kwenye social media. Kwa hiyo to follow Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, to add kwenye Facebook, sorry, to follow kwenye Twitter Minibuzz_Tanzania, na uangalie YouTube channel yetu ambayo inakuwa na clips zetu nyingi na vipindi vingine hapo tumeweka pale YouTube. Asanteni kwa leo. Minibuzz unasemaje bibi? Toa hoja.
Toa hoja.